Nataka nitume ujumbe mahususi kabisa kwa wana CCM wa Bumbuli. Jamani, uamuzi ndio umetoka. Chama cha Mapinduzi ambacho mimi ni mwanachama wake na kiongozi wake kimetoa maamuzi, tuyapokee, tuyakubali. Tushirikiane na viongozi wetu wa wilaya na kata na matawi kuhakikisha kwamba utaratibu mzima wa wagombea walioteuliwa kujieleza na kupigiwa kura unafanyika vizuri, kwa sababu ukivurugika, inaweza ikajengeka dhana kwamba mbunge alikuwepo kanuna kavuruga mambo. Kwa hiyo kama mnanipenda jamani, hebu toeni ushirikiano ili mambo yaende vizuri.
Ni maneno machache lakini yenye maana kubwa ukiyasikiliza kwa umakini sana. Maneno ambayo yametamkwa na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Bumbuli, ambaye baada ya kutajwa majina ya wale watakaowania ama waliochaguliwa kupigiwa kura na wajumbe kutokuwemo jina lake. Huyu si mwingine ni nguli katika siasa, naweza kusema hivyo kwa sababu ni miongoni mwa watu mashuhuri sana ama maarufu sana katika siasa za Tanzania na especially katika Chama cha Mapinduzi CCM. Si mwingine ni January Makamba, mbunge wa Bumbuli kwa takriban zaidi ya miaka 10. Pia January Makamba anasifika kwa kuwa miongoni mwa viongozi vijana wachache ambao washawahi kujichukulia jina kwa ukubwa sana, na pia ni miongoni mwa vijana ambao washawahi kutabiriwa makubwa sana katika nchi ya Tanzania. Ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakidhaniwa ama wakifikiriwa kwamba wanaweza kuja kugombea urais siku za hivi machoni, ambapo wengi walitabiri kwamba 2030 huenda akagombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, lakini wengine wameendelea kuongea maneno mengine tofauti ambayo inawezekana ni sawa, lakini pia inawezekana ni nadhari ama ni vitu tu ambavyo watu wamekuwa wakizania. January Makamba kama nilivyosema awali ni mtu ambaye ni maarufu sana katika siasa za hapa nchini Tanzania. Ashawahi kushika nyadhifa tofauti tofauti ikiwemo kuwa waziri wa ofisi ya makamu wa rais, mazingira na muungano, lakini pia na nyadhifa nyingine tofauti tofauti katika baraza la mawaziri. Ni waziri ambaye amekuwa na experience kubwa sana, ashawahi kufanya kazi chini ya Rais Kikwete, lakini pia amewahi kufanya kazi chini ya Magufuli na chini ya Rais Samia kabla hajaondolewa katika kitengo hicho ama katika baraza la mawaziri. Lakini January Makamba anafahamika kwa misimamo yake mikali, lakini pia ni mtu ambaye ni upo kimya sana, lakini kwa watu ambao wako karibu naye wanajua sifa zake kwamba ni mtu ambaye yuko street sana katika kazi. Lakini si huyo tu ama si peke yake ambaye ameweza kutolewa kwenye uchaguzi huu wa bunge. Ni watu mashuhuri wengi sana wameweza kuondolewa katika kinyang'anyiro hiki, lakini naweza kukutajia tu miongoni mwao ni pia Luhaga Mpina ambaye naye jina lake halijaletwa. Naye amezungumza kile ambacho anadhania ama kile ambacho amekifikiria baada ya kutokuwemo jina lake. Lakini swala la Luhaga Mpina, watu wengi kama walitabiri kwamba inawezekana asirudi, kwa sababu Mheshimiwa Rais pia aliweza kuahidi kwamba atapangiwa majukumu mengine ya kitaifa zaidi kuliko kubaki kuwa mbunge ama kuwa limited kwa kuwa mbunge pekee. Lakini pia Luhaga Mpina ni maarufu kwa sababu ashawahi kushika nyadhifa ya uwaziri chini ya Magufuli, ambapo pia anasifika sana kwa uongeaji wake na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kutolewa kwa majina ya watakaowania ama watakaogombea kupitia Chama cha Mapinduzi ama wanaotakiwa kupigiwa campaign, kupigiwa kura na wajumbe, kumekuwa na comment tofauti tofauti. Hii ni kufuatia majina ya walioletwa ama yaliyotolewa, lakini pia na wale ambao walidhaniwa ama wanaoaminiwa kuachwa. Hayo yote yamekuwa yakiongelewa.
Wengi wamekuwa wakisema ama wakitoa sababu tofauti tofauti kwamba kwa nini fulani hajaletwa, kwa nini fulani ameletwa, lakini kupe hizi tu kwamba miongoni mwa watu ambao walizaniwa kwamba hawatakuwemo ni pamoja na aliyekuwa spika wa bunge Job Ndugai ambaye pia jina lake lakini limerudi ama lipo, lakini pia ujio wa Baba Levo ama kutajwa kwa jina la Baba Levo pia kumewashtua wengi kwamba wengi walikuwa hawajazania, lakini historia ya Baba Levo pia sio mbaya kwa sababu ni mtu ambaye ashawahi kushika nyadhifa wa kisiasa ikiwemo kuwa diwani na vitu kama hivyo kupitia chama cha ACT Wazalendo, lakini sasa hivi yupo upande wa CCM na akilingurumisha gurudumu hili la siasa za Tanzania. Ni hiyo kauli ya January Makamba. Mpaka wakati mwingine, bye.